Pastor anakuja, so tunataka mfanye msimame, tuimbe kama tuna welcome pastor.
Nitawapea watu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi pastor nimekuwa na zawadi yako, lakini kuraukia asubuhi ya leo nikasikia kuku zinapiga kelele kwa mahindi huko. Kumbe kulikuwa na ugwangi ilishika kuku na ikabidi sina cha kukuletea. Lakini ni promise bado kuna zingine zinalalia, nitakuletea moja kwa hizo.
Amen.
Aha. Machielo antie gi jaduong' maduong' moriembo kanisa maluwo mseko rato.
Come on.
Adhi miye thuolo mondo en owuo wach biro golo.
Karibu.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe kanisa. Tunafurahi na nani? Nashukuru kwa siku ya leo Pastor.
Amen.
Umetuletea neno mzuri, tumeshukuru. Kwa hivyo Pastor, mimi zawadi ningependa nikupee. Pastor, last Sunday nilikuangalia nikakupima. Nikatembea nikakuangalia jinsi unavyo size yako vile unatoshana, urefu yako, upana yako na size yako mzuri na body yako vile inakaa. Na Pastor, Biblia inasema la kwamba mkono hii ikitoa, hii ingine sijue.
Amen. Amina.
Kwa hivyo Pastor, mimi zawadi nitakupatia, Mungu ndiye anajua.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana. Na Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Asante sana, asante sana. Sasa kwa sasa hivi naenda kumpea mseko rato mwenye boma aseme nini yake.
Pole. Pole. Mnanisikia? Nashukuru sana kanisa. Nashukuru sana kanisa. Bwana Pasta, nashukuru sana. Ni naibu wa pasta, nashukuru sana kwa hii fursa. Kwanza kabisa nitashukuru kanisa kwa kusimama na mimi katika boma langu. Nimekuwa na shida na bibi yangu Nangula ambaye alikimbia akaenda kwao. Na bibi yangu ambaye ni Awino Sibuka amesimama na mimi, na ndio kwa maana siku ya leo tumekuja hapa tuombe pamoja.
Amen. Amen.
Asante sana. Kuhusu jambo ambalo naibu wa pasta ambaye ameniambia kuhusu sadaka, mimi siendi kutoa kitu chochote. Siendi kutoa. Sababu ni gani? Sababu ni kwamba hili kanisa ambalo tumejenga nyumba ya Bwana hii, ni mimi nilitoa sadaka kama plot ya hii kanisa, na bibi yangu Awino Sibuka na ule aliyekimbia kwao wanaweza kuniunga mkono. Kwa hivyo pastor, pole sana, mimi siendi kutoa kitu yoyote. Kama kuna jambo lingine ambalo labda bibi yangu anaweza ongezea, ataongezea. Karibu sana mama.
Erokamano. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi sitaongea sana. Nimeshukuru tu kwa yale Mungu ananitendea na nyumba yangu na mzee wangu Kurato. Vile amesema tu hivyo, ni hivyo hivyo tu. Hakuna kitu tunaweza ongezea.
Opaki Yesu. Opaki Yesu. Kamano. Johera mar Nyasaye kuom gimoro amora musingono. Koro singo en gowi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumefika mwisho wa ibada, na kama tujaenda lazima mjue majina yangu. Kwa majina naitwa Pastor Otiro, pastor wa hapa. Kwa hivyo naomba mtu mmoja amuka atuombee kwanza tuimbe ndio tufunge ibada. Karibu.
Amini, tufunge macho na tuombe. Tufungeni macho.
Mzee kanisa. Ni hapa?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Sawa. Wacha nikufungulie. Hapo, tokea hapo.
Anataka kutoka na kwa dirisha.
Tokea hapo, tokea hapo.
Sasa
Pasa. Hii haki inakimbia haraka.
Ni hapa.
Ni hapa.
Oh. Sawa.
Ule mshirika wetu. Hapa ndiye anafanya kazi.
Ule anaitwa Obongo.
Hata huyu partner yake.
Oh, huyu.
oh, huyu ndio mwenye wanafanya na yeye.
Sana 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 sana.
Ai, sasa
Habari mzee.
Huyu ndio yule anafanya naye kazi.
si ng'ama gitiyogo together. Okay, awinji.
Ndugu yangu. Huyu anaitwa Obongo. Obongo, huyu anafanya naye kazi.
Obongo ojaluo kama to rateng' kama na ni mjaluo hivi la laki hivi kidogo.
Obongo amekuwa hapa tu, amekuwa tu hapa.
Amekuwa hii area.
Amekuwa area hii tu.
Anaweza kuwa ameenda wapi? Si unaona pasta ndugu yangu, wale nani? Hawa nani?
Naona mnafanya kazi mzuri. Yaani nyinyi mnatengeneza hii? Hey, kazi smart.
Iko sawa. Iko sawa.
Hey, hii iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Yeye hata mtu akikufa hii, straight mbinguni.
Hii ni kazi mzuri. Hii ni kazi mzuri sana.
Kazi mzuri. Mungu apatie nguvu mfanye kazi mzuri.
Sasa hata sasa ufanye uangalie hata kama ako hapo ndani tulikuwa tunamtaka.
Siwezi jua mahali ameenda, amekuwa hapa tu.
Anaweza kuwa ameenda wapi? Unajua ni mshirika wetu
Saa zingine ako huko ndani.
na alikuwa akutana na pasta. Ndio kwa maana pasta alikuwa hajui hapa. Ndio kwa maana mimi kama mzee Kurato nikasema wacha mimi nifunge kazi yangu ya kuchunga ng'ombe nikuje nilete pasta hapa.
Yes.
Unajua watu tunashiriki kanisa moja. Sasa tufanyaje? Si tumjaribu.
Hata saa zingine anapumzika hapo.
Tuangalie angalie, tuangalie angalie huko
So
Wacha
ndani.
tuko busy na huyo jamaa sana.
nimwangalie kidogo.
Sawa.
Obongo.
Anaweza kuwa
Obongo.
Na bana, hii ni kazi
ako ndani kweli?
Obongo.
mzuri bwana.
Hayuko ndani. Ni kazi mzuri.
Hiyo ni kazi mzuri sana.
Obongo hapo wapi?
Kazi mzuri sana bwana.
Kazi mzuri.
Obongo!
Obongo.
Anaitwa Bongo sio?
Ai, anaitwa
Obongo.
Obongo!
Obama.
Obongo.
Obongo! Obongo ameenda wapi?
Ama pastor ametoka.
Obongo!
Ama ametoka.
Sielewi, labda ameenda msalani.
Obongo!
Hey.
Oh, haya nisumbua.
Nani ananiita?
Ulituleta wapi?
Mzee Kuratu.
Ulituleta wapi?
Obongo, Obongo bwana. Siku moja utakuja kufanya watu wavunjika hapa pasta.
Anakula.
Wewe ndio mshirika wako.
Kwani wewe unakula?
Pastor.
Yaani wewe umepumzika hapa.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Pasta, hii hapana, hii mimi hapana.
Obongo.
Hii mimi hata kama mambo ya pasta nimeacha.
Na wewe tena unakataa kulala kwa kitanda na lala kwa sanduku.
Nimefanya kazi nimechoka, hata sina hata nguvu ya kukaa hapo. Nimeona tu nipumzike hapo.
Hata sura yako inakaa mtu mwenye amekufa.
Pole.
Na kwani na unakula mpaka hapa? Bwana,
Obongo.
Ni uchovu tu.
yani hichi mnyaka iyekai.
Uchovu tu.
Yaani kwani siku hizi unakulia hata na kwa sanduku pia?
Hii yaani inamaanisha watu wenye wamekufa wanakunyonga sote.
Ni kuchoka tu, hakuna kitu kingine.
Pasta, unaona washirika wako.
Pastor.
Mungu akubariki kwa kazi yako.
Umefanya vizuri. Asante sana. Ndugu yangu, kuja.
Sasa nani Obongo. Sunday ulitueleza vizuri sana, pasta akasema wacha nimlete kuhusu ile mambo.
Gima
Umefanya vizuri,
Unaweza mueleza?
yes.
Pastor. Nilikuwa nimesema nataka nikupee zawadi.
Ndio.
Na umefanya vizuri. Wacha nitoke kwanza. Ndugu yangu nifungulie.
Asante.
Nitoke?
Ndio tujue. Kwani
Hii pia ni kazi.
Kwani
Pastor wangu tena.
Obongo, hii ndio kazi unafanya huko?
ama mnajificha hapa kama uko na deni ya mtu.
Hapa tu ni mahali ya starehe tu.
Huyu anakuwa mshirika wangu mzuri sana.
Wacha nikushikie soda.
Pastor, karibu sana.
Bwana asifiwe. Yes.
Umefanya vizuri kukuja.
Asante.
Sasa hii ndio kazi yenye nafanyanga, ni Mungu alinibariki na.
Asante sana, Mungu akubariki kwa kazi ya mikono
Anafanyaga hii, anafanyaga hii.
Na hii ni mzuri, na kuna wenye wanakufa saa hii kweli
yako.
Na sasa Pastor, nilijitolea nikasema nitakupea zawadi.
ama
Ndio.
Sasa hii ndio zawadi leo nimetaka nikupe. Hii ndio zawadi yenye utaenda nayo.
Hii.
Hii ndio wacha nilete futi nipime kama inakutosha vizuri.
Hii unatolea Mungu.
Wacha nilete futi usi sawa?
Hii.
Hii.
Hii. Pasa nani hii ndio ulisema Jumapili ati hii ndio nini?
hii.
Bwana, magi ma jisingo cha koso iwuoyo ang'o? Nyicha singo gimoro, mae koso ang'o?
Lakini iko sawa, hii inaweza tosha pastor hiyo.
We ane bwana. Iwacho ni ng'ani bi serious koso?
Hii pastor serious, pastor serious.
Ha?
We!
Pastor! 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 Tena wameenda, wameenda.
Wewe huko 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 bio.
Pastor! Pastor!
Umbandike wengila yange, umbandike wengila yange, umbandike.